Tunaanza soga yetu ya kwanza mtazamaji, kama ndio kwanza fungura runinga, ndio kwanza tunaanza show hii hapa, hujachelewa dadas kwa hewa. Na soga yetu ya kwanza, Shamsa Ford alipost katika social media yake akisema yeye binafsi huwaga asumbuliwi na mitindo, hata akipitwa na mitindo huwaga yani haimsumbui, kwa sababu kwanza yeye sio mtu wa kujua fashion, kuvaa kwenye hajui. Anakwambia anaweza hata akavaa kijora kwenye red carpet, hiyo haijalishi. Hana mpango wa kufanya makeup, sio mpenzi wa kufanya makeup, itokee labda na kuna sehemu maalum, lakini pia sio mpenzi wa kufanya photoshoot, ikitokea labda mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tukasema ngoja tuilete hapa na ndugu zangu, lakini pia kupitia Instagram page yetu utacomment hapo, tuambie wewe kwa upande wako ni mtindo gani wa maisha unaona hata ukikupita kwako wewe wala hata haukushtui wala haina shida kabisa. Mtindo wowote wa maisha ambao ukikupita kwako wewe hupungukiwi kwa chochote kile katika mwili wako. Tuambie ni nini kupitia Instagram page yetu at EastAfricaTV, lakini Facebook at EastAfricaTV. Ila ndugu zangu hapa mnaniambiaje katika hili?
Yaani mtindo kwanza wa kuwa na nywele ndefu kuzitunza, hata ukinipita mimi sishtuki. Kwanza ile kelo tu kufanya hivi hivi, mara sijui kusuka, mara sijui nini, nimeweka dawa. Yaani mimi hata ukinipita huo sijali wala nini. Kingine kutoboa kwenye ulimi, kutoboa kwenye hapa katikati ya nyonyo, na kuwa na marafiki wala kupenda starehe.
Okay.
Unajua hiyo pia ni mtindo wa maisha eh. Mtu anaona ile kuwa na marafiki wanatoka wanaenda kulewa huko wanafanya fujo hivi na hivi, anaona fresh tu. Mimi hayo hata yakinipita, yani mimi hata sijali. Mimi waga niko, unajua wengi wanajuaga mimi mshamba mshamba, kwa sababu sina haraka na vitu, yani sitaki mambo mengi yani.
Na mbona bora uonekane mshamba muda mwingine, mwisho wa siku uvae huko ya kuparame ya kukute.
Yani sitaki mambo mengi, na nikivaa navaa
Mimi
Kama la kuchumpa
kweli.
mwenzangu, mimi binafsi mtindo wa maisha ambayo unaweza ukanipita ni yani fashion ya nguo mpya. Sijui unaelewa, yani eti kuna nguo mpya imeingia, kila mtu ameivaa huko, ndo nguo inayouzwa na mimi ninayo. Hapana, kwa kweli mimi ni mtu ambaye niko radhi niende Mwenge kule chimbo ndani ndani kule nikatafute nguo. Yani I'm just okay, sionagi big deal. Yani sionagi big deal. Lakini pia vile vile kitu kingine ni mtindo wa viatu. Kuna maraba sasa hivi wameingia, mwanao unayajua yale makubwa, anapenda kuvaa boke. Makubwa yani amevimba, maraba amevimba.
kama chupa bia.
Mimi lile la kuchumpa silivai, ile raba silivai. Mimi ni bora nionekane si mshamba, bora nionekane sieleweki, lakini mimi raba lile limevimba hivi huwezi kunikuta. Mtindo mwingine wa mavazi nazungumzia kwa sababu ni maisha, mavazi. Mtindo wa suruali, aina za kuchanika. Hutanikuta, Mai umenijua miaka mingapi sasa hivi? Hutakaa unikute, hata mwanao umenijua tena zaidi ya Mai. Hutakaa unikute nimevaa zile suruali. Haipo. Yaani nakwambiaje mimi kwa nini wewe nimevaa kama sijavaa? Sasa ni bora nisivae kabisa, nitembee tu sijavaa.
Ndio.
Siwezi. Yaani mtindo huo siwezi.
Yani sio kama unamsema Kido hapo, madam assistant hapa, producer.
Atajua mwenyewe na maisha yake. Ehe, asije akanifire. Kitu
Yani sio kama unamzungumzia Kido kwa hizo suruali za kuchanika.
wewe unataka kunichonganisha na Kido tu.
Mwanne unaweka msisitizo,
Nimesema.
Sana.
mwanne ni mgombanishi,
Nimesema Kido madam
Sana.
anaweka msisitizo.
Kitu kingine ambacho mimi binafsi ni swala la kwenye muonekano, mtindo wa nywele.
producer.
Yaani unakuta kuna watu wanasuka nywele zinatisha kwa sababu tu ulimuona labda msanii fulani au mtu fulani maarufu, ama zinasukwa sana na watu na wewe unataka kusuka. Na nywele za rangi mimi katu abadan ndugu yangu. Unikute nimeka bridge.
Mbona kama unanisema mimi sasa na wewe naye eh?
Kido mwenyewe kaeka bridge.
Na kuna fashion imeingia kutoboa pua.
Namsema Kido.
Kila mdada ana pua, nakwambia kama ng'ombe wananiliwa mizigo.
Ah, wapi unifanyia mambo.
Hiyo kutoboa pua ni asili toka zamani.
Kila imerudi sasa hivi. Yaani sasa hivi ndio imekuwa fashion mwanne, kila mtu anatoboa pua, kila mtu.
Mimi mamangu mdogo anacho kipindi miaka mingi sana.
So
Mimi zamani wakati tulipokuwa wadogo, unapokuwa mdogo, yani mdogo, vitu ambavyo unatobolewa na mzazi, masikio kwa ajili ya hereni na kipua.
na pua.
Lakini pua kuna wengine wazazi wengine hawapendi, ila wazazi wengine wanapenda. Mimi baba yangu hapendi, ila mamangu anapenda. Lakini mama hakuwahi kunitoboa kipini. Na mimi yani staili ya kutobolewa tobolewa katika mwili wangu, mi naona kama nisingetobolewa masikio na marehemu mamangu Bi Fatuma binti Mahmud, basi mpaka leo mimi nisingekuwa na maeleni.
Usingetoboa kabisa. Na kuelewa maana muda mwingine hata hereni zenyewe havaagi.
Ungekuwa unavaa hereni za kubana.
Labda ile za kubandika zile, lakini fashion ya ile ingenipita.
Zile za kubana.
Mimi habari ya kutoboa tobolewa tobolewa mwili wangu mimi sitaki. Hiyo sindano ya malaria ikinishika kuchomwa huku, yani naona mtetemo.
Msema a.
Sembuse habari mtu unaenda unatoboa kwenye kitovu.
Hapa wengine wanatoboa hapa juu ya mdomo hapa mtu
Kavilingisha huku kote shwa.
Juu nimeenda kufanya interview
anatoboa.
Shwa.
mimi na sonara mmoja anakwambia watu wanakuja hapa wanatoboa mpaka sehemu za siri. Nikamwambia watu wana akili gani?
Sasa mimi fashion hiyo nyinyi fanyeni, toboeni mpaka viini vya macho. Aka wala sistuki.
Viini jamani.
Vini vya macho vipo vile vya kubandika vile.
Hivi hivi hapa toboeni. Nyingine fashion nyingine ya mtindo utanipita mimi, wekeni nyinyi macho yenu ya paka, macho ya jini, sistuki.
Ya mbuzi.
Wenyewe mnaita nini lady?
Kiini.
Ki nini?
Acha mnahitaje nini ai nini si?
Nini?
Umo umo.
Umo umo hivyo hivyo.
Lens, si lens zile.
Hiyo hiyo.
Lens.
Mtu kaeka lens za kijani, mtu kaeka vitu vyekundu, unajua huyu binadamu
Islands. Aka.
Au jini.
au kashuka kwenye moto? Nyinyi vaeni, sina tatizo, sina neno, wala hata sistuki. Nyingine mimi katika miaka yangu nenda rudi, kuna nimeulamba mimi suruali nimeukaba to.
Mambo dende. Mwanne mwanne.
Sistuki. Vaeni suruali zenu, nitavaa mabudeli yangu miaka 900,000.
Ah, wewe mwenzangu majora yako. Safi.
Siku nikijitia ndizini ila hali si utumbo, labda kiji usiku nikasema leo nimevaa skin tight yangu, nitavaa blouse yangu ya tenge pana limeachia mpaka kwenye mpaka umu.
Jumpsuit ushavaa. Lakini mwanne nishai kuona umevaa jumpsuit.
Jumpsuit.
Ilikuwa ndio, ilikuwa na limit kisiko ya pwani.
Jumpsuit.
Ina kama ina kubwa, haijakushika jumpsuit kubwa.
Ipoje? Ipoje pana hivi haijanishika. Yani mavazi yale ya Kiarabu tunaita sisi.
Kama ilikuwa ina kama black na kama orange hivi ni
Yes, ni kubwa yenyewe pana pana. Nimevaa body suit afu na ile inakuja juu pana pana. Yaani kile nimevaa nimeukabili ta kama Madam Boki.
Sasa ndo
Mimi pia kitu kingine nimekumbuka hapo mwanne ulivyoongea.
Vipensi vitanipita.
Unaona kwa mfano mwanne hivyo anavaa bangili, sijui bracelet. Mimi ndugu yangu kama utaniona na cheni, basi utanikuta na saa. Nimemaliza. Utanikuta nimevaa pete ndugu yangu, sijaolewa. Mipete ya nini kuweza kujikindika mipete ngingi? Mtindo huo mimi
Pete, kuna kidole
pete
utanipita.
cha pete
fashion.
Ndio maana nasema mimi mtindo nikiolewa utaniona nimevaa pete.
cha ndoa. Hata ukivaa pete haijalishi. Pete ukamkuolewa ni kidole hichi, ndio maana mimi hata sivaagi hichi.
Ndio maana nakwambiaje, sio tu kidole chochote huwezi kunikuta nimevaa pete maisha yangu.
Usiunikute nimevaa hichi. Sasa kusema hujaolewa ingiliani na pete.
Kuvaa pete huwezi kunikuta. Na kitu kingine vikuku na vinipite.
Vikuku mimi navaa.
Vikuku.
Mimi vinipite, vinipite.
Afu jua vikuku ni urembo, watu wanavichukulia tu.
Vikuku mimi navaa, lakini vikuku navalia ndani sasa hivi.
Ni urembo, na hata nikimwona mtu amevaa namwambia umependeza, ila mimi binafsi sionagi kama ni sijui ni dhambi, naona ni fashion, ni kawaida. Naona hata kuna watu wengine na watu wangu wa karibu sana wanavaa na ni kawaida.
Mwanne anavaa.
Mimi navaa, lakini pia kuvaa kwangu sasa hivi, mwanzo nilikuwa navaa nakuja kazini, natembea wapi, lakini kuna zile tafsiri nyingine watu wanatafsiri tofauti.
Hata mwanne anavaa, ila mimi binafsi kikuku uwe nitue.
Yaani ukivaa vikuku miguu yote miwili watu wanakutafsiri kwamba wewe sigara kali. Umenielewa? Sasa ili kuepukana na yale ya kuonekana mimi ni sigara kali, basi navalia ndani tu mwenyewe kwa starehe yangu,
Dangerous.
Kwa sababu unapenda.
kwa sababu napenda. Lakini nikivaa nikitoka nje, si unaona siku hizi sina mwe, na mtu unaonekana sigara kali wakati wewe hata sio sigara kali wala sio sigara nani. Umenielewa?
Tuambiane hapa, nani anaweza kwenda kwenye shughuli bila kuweka makeup?
Kwa hiyo ndio
Mwanne, tuna maoni hapa kupitia mtandao wetu wa Facebook at EastAfricaTV.
ndio.
Wewe pia unaweza ukatutumia maoni yako pia hata Instagram EastAfricaTV. Kupitia mada yetu hii, ni mtindo gani wa maisha kwa kweli na ukupite? George Msuya anasema modo, kuvaa vimodo, vipuli, tattoo, pombe vinipite, sherehe zisizo na maana vinipite. Deborah Kilian anasema kuvaa kikuku, kwenda klabu na kunywa pombe. Sam Ado 2 anasema hii habari ya kufanya birthday party sijawahi fanya na inipite tu. We naye hujafanya wewe. William Pambila, mwani nataka kukwambia nini huyu? Kuvaa hereni mwanaume kwa kweli vinipite I say. Elijah Macha anasema kucheleweshwa mshahara jamani. Shabani Hemed Rashid anasema mtindo wa kunywa pombe, kuacha ibada, kuvaa kinyume na maadili, matusi ya ovyo, kudharau wengine na kujimwambafai, hapana, vinipite. Hamza Ayubu anasema mjukuu wa mzee Linyong'onyo toka Kinondoni, Dar es Salaam, kukaa bila kujishughulisha, kufuatilia mambo ya watu iwe kwenye mitandao au live, vinipite. Faraji Mohamed Makei Momo anasema kutegemea furaha kutoka kwa mtu mwingine, yeye anasema vimpite. Sudi Masudi anasema kuvaa vikuku kama msanii fulani vinipite. Catherine Oiso anasema nguo ikitoka nitoke nayo na kuvaa wigi. Athumani S Kiato anasema huu mtindo wa udangaji sio poa kabisa, ila ndio fashion za kileo. Unakuta mzee ana mpenzi ukazani ni mjukuu, kumbe sio. Vijana wa sasa hivi tunafeli, inipite. Kwa kweli huyu naye
Hapa nimeuliza kuna mtu yote ambaye anaweza kwenda kwenye shughuli kati yetu bila kufanya makeup, yani akaenda yeye kama yeye.
Mi siwezi kwenda kwenye shughuli without kufanya makeup.
Hata mimi
Lazima uwe special, uwe maalum, unakwenda sehemu uwe smart.
lazima uwe smart, beautiful dada.
Makeup ni moja ya sehemu ya kukufanya uonekane smart. So unakwenda pale uso kao jua ulezi.